Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki.
Kisha siku kadhaa tu uende ukaangalia kikosi chako yaliyomo yamo.
Yeah.
Umejipangaje kwa Simba Day?
Simba Day nafikiri nimejipanga vizuri kwa sababu mashabiki wa Simba tuna hamu ya kuona wachezaji wetu tuliosajili kwa sasa hivi na wale waliobakia wana mwendelezo upi. Kwa hiyo tuna hamu sana, tumejipanga sana kwenda kujaza Simba Day.
Na kitu gani ambacho ungependa kuona cha tofauti? Tunaona matamasha ni mengi, kuna Singida Big Day, kuna Mwananchi Day na pia kuna Simba Day.
Simba Day siku zote huwa ni tofauti tu na wengine kwa sababu Simba Day mara nyingi huwa tunaenda kama sikukuu, sio kwa ajili kama matamasha mengine. Sisi kama sikukuu kwa Simba. Na ndio maana hata viingilio vyetu havifanani na wengine. Tunaenda kujaza uwanja ili tuone msimu unaoanza huu tunaanza vipi, maana msimu uliopita tumeongelewa mengi sana. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni jambo jema sana kujaza uwanja.
Sawa sawa. Ukisema viingilio vifanani vingine unamaanisha kwamba ni viko ghali au vya chini sana?
Swala sio gari. Swala huwa waangalii, yani wakati ile ni tamasha la watu kuona msimu unaoanza unakuwaje. Kwa hiyo ukiweka kiingilio kikifika hata kama ni 10,000 huko, ni swala kama unatafuta namna, yani unatafuta uchawi, watu wanaweza wasijae wasifanye nini. Ukiweka viingilio vya chini kwa mpaka 5,000 vile vile, maana watu wanafanya kama sikukuu, lazima wajae. Kwa hiyo vile hivyo vya nini ulivyosema wewe hivyo timu nyingine hizo zipo juu sana.
Mchezaji gani ambaye ungependa unatamani kuona performance yake mpaka hivi sasa?
Kwa mpaka sasa hivi kwa Simba ni Luismiquissone. Kwa sababu Luis ameondoka akiwa kwenye ubora sana pale kwenye kikosi cha Simba na sasa amerejea. Umeona? Kwa hiyo sasa kawaida ya wachezaji wanavyokuwa wameenda mbali huko, wanavyorudi inawezekana akaja vile au akaongezeka au akapungua. Kwa hiyo nahamu sana ya kumwona Luis amekujaje kwenye msimu huu mpya ambao tunaanza.
Sasa lakini wadau wa soka, mashabiki mbalimbali hasa hasa ambao ni wapinzani wenu wanasema kwamba Luis amekuja amenenepa sana. Mnadhani aliomo yamo mule?
Luis ukimwangalia, yani hata sura yake ana asili ya unene, sio kwamba eti amenenepa, sawa. Kwa hiyo wanachomuona Luis kwa mwili tofauti na uwanjani. Luis yupo vile vile miaka yote. Umeona watu wafupi huwa wana mili. Sasa ukiniambia Luis amenenepa na kushangaa. Luis hajanenepa. Luis ni yule yule na moto wake naamini utakuwa ni ule ule.
Mbali na yote tunafahamu kwenye michezo yetu hapa nyumbani mtani huwa afarijiki mpaka kumfunga mwenzake. Iwe Simba mfunge Yanga, Yanga mfunge Simba. Kwa unavyoona kikosi chako unapita pale mbele ya Young Africans kwa usajili ambao umeufanya.
Kwa kikosi cha Simba sio Yanga tu, na huwa sidhani kama tutakuwa tunamwangalia Yanga tu. Kikosi cha Simba kwa jinsi nilivyoona, kwa wachezaji ambao wameletwa, wakina Ngoma, wakina Miquissone, wakina Kramo, ni wachezaji ambao watapambana, sio Yanga tu, hata akija timu kubwa yoyote tutapigana naye na tutamfunga.
Jana kwenye mechi tu ya mazoezi watano wamempiga mtu 10 bila.
Mazoezi tofauti na mechi siku zote. Sawa, kwa hiyo tuangalie ligi ianze. Mazoezi achana nayo. Mazoezi ni mazoezi na mechi ni mechi. Kwa hiyo mambo ya kufunga mtu 10 hata 20 ngapi kwenye mazoezi, hata sisi tunacheza mipira yanatokea. Lakini kwenye mechi ndio tunaona timu sasa inakuwaje.
Wametangaza vita rasmi, wamesema yeyote anayesogea mbele sasa hivi ni 10 bila.
Anayemtangazia vita labda watangazia hao wengine, kwa sababu sisi pia tunamtafuta, tumekosa ubingwa miaka kama miwili, umeona? Tuna maumivu yetu na tunaamini msimu huu ndio msimu wa kuonesha na sisi turudi, kwa sababu Simba ni timu kubwa sana, turudi. Kwa hiyo kama anatangaza vita na sisi akumbuke kwamba huyo vita tumejeruhiwa, tumekosa ubingwa, tumekosa kufanya vizuri, wao umefika hata hatua ya finali, sisi tumeishia robo. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa zaidi. Kwa hiyo akitangaza vita na sisi ajue kabisa kwamba ni timu ambayo mwaka huu ina malengo makubwa. Sawa sawa.
Wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa akiomba siku zote labda Fiston Kalala Mayele asepe.
Mimi kwa swala Mayele, kwa swala kuondoka sikuwahi kuliomba, lakini kwa sasa hivi pale naona itakuwa ni jambo zuri kwa sababu hata alivyoondoka ndugu zetu nao wataingia sokoni tena kuanza kuangalia striker, maana walipata muda mrefu sana, walimkosa tangu waondokage Makambo kipindi kile, wakapotea potea sana kutafuta striker. Kwa hiyo walivyompata yule jamaa alivyotulia kweli ikawa dawa yao.
Sasa hivi jamaa ameondoka, kwa hiyo nawaangalia tena bado kwamba wataenda watatafuta mchezaji mzuri kama Mayele au watacholola, wameleta tena Sapong, sawa, lakini mwisho wa siku kama ameondoka mwache aende, maisha yanaendelea.
Huyu hapa anaitwa Hafizi Konkoni.
Hatujamuona bado kwenye clip tofauti, sisi hatujamuona uwanjani. Kwa hiyo tukimuona fresh, tumuoneshe kina Ikpe hapa wamecheza mpira sana kwenye maklipu huko. Kwa hiyo tumuone uwanjani.
Tabu iko pale pale unasema.
Sawa, lakini siku tumuone uwanjani.
Sawa sawa. Unawaambiaje sawa wana Simba kuelekea siku hiyo ya Simba Day?
Wana Simba wenzangu bwana, mimi nawaasa Simba Day waga hainaga nani, hainaga mambo nani. Simba kwenye swala la biashara waga tupo vizuri sana. Umeona eh? Swala la Simba Day, wana Simba tuende tukaone burudani, kwa sababu kuna watu kama kina Ngoma, wachezaji wa viwango vikubwa wametoka timu kubwa sana, wamekuja Simba wanataka wafanye kitu. Kwa hiyo wana Simba twende Simba Day tukaangalie timu yetu imefikia wapi. Umeona, sio tunakaa kaa tu tuna kwenye vibanda banda tunaongea tu, lakini mwisho wa siku twende pale tukashuhudie. Ile ndio sikukuu yetu wana Simba. Tujaze pale uwanja nini, tuone wakina Ngoma wanafanyaje vitu vyao. Wakina Shabalala wameongezewa mikataba wanafanyaje vitu vyao.
Wewe unafuatilia masumbwi ngumi kidogo?
Masumbwi sio sana, sio sana. Sikia sikia tu kwa mbali.
Lakini bondia Karim Mandonga bila shaka unamfahamu.
Namfahamu sana Mandonga, lazima afahamike.
Wewe Mandonga kitu gani ambacho kinakufurahisha kwake na ulianza kumfahamu vipi?
Mandonga mimi anachonifurahisha ni zile anavyojiamini. Yaani kujiamini kwake tu mimi ndo ninapopenda Mandonga. Hata akipigwa akifanyaje, ile zewe tu anavyojiamini ile jamaa. Anavyoongea tu kwamba mimi naelekea kwenye pambano nampiga mtu, hata kama huyo mtu kweli ukiangalia viwango vyake na Mandonga vinaweza vikatofautiana, lakini Mandonga anajiamini na anaenda. Kwa hiyo tunachompendea mimi jamaa ni hicho tu.
Mandonga umaarufu wake umekuja zaidi pale ambapo alikuwa akipigwa, lakini hapa kati ametuangusha sana. Amepiga sana watu. Jana hatimaye Mandonga amepigwa vibaya sana na mabondia wetu jana wote wamechezea.
Sasa kwa Mandonga swala la kupigwa ndio sisi burudani yetu. Kwa hiyo kama amepigwa Mandonga basi tunaona raha kwa sababu Mandonga tumemzoea akipigwa.
Kwa nini unafurahi Mandonga akipigwa zaidi?
Maneno akishapigwa pale kuna maneno yake fulani anayoongea ambayo amepigwa yeye, lakini akikaa kwenye mic, kwenye mahojiano akiulizwa kama yeye ndo ameshinda. Kwa hiyo ni burudani pia kwetu sisi.
Kwa baada ya kuchezewa jana, mara jana amepigwa sana. Baada ya kuchezewa nategemea atakuja na kauli mpya.
Yule jamaa hakosi kauli. Mandonga hakosi kauli.
Pata nafasi ya kumshauri walau kwa maneno machache, utamwambia nini?
Mimi namshauri Mandonga swala la ngumi ni sawa na jamii ni sawa, lakini pale anapotokea amepigwa atafute namna siku zingine ashinde, na hata kama asiposhinda basi ukali wa maneno utakuja umponze yale, sio maneno mazuri sana. Kuna mioto mingine anaiongelea maneno mabaya, afa ndakutana nayo unamfanya kwa hasira sana kutokana na ameongea, amebwabwaja sana mtandaoni. Kwa hiyo akishakuona Mandonga ndo huyu ameingia na alitukana sana, kwa hiyo anakupa unamfanyia vitu ambavyo sio. Yeye angepunguza kidogo tu, angeingia, angebonda, angebondwa fresh tungeishi naye.
Kwa kipindi Mandonga anataka vita na Mwakinyo.
Sasa huko alikofikia huko hapana. Anaongea tu, nafikiri hata mwenyewe moyoni mwake anajua kwamba zile sio level. Mwakinyo bondia mkubwa sana. Ana viwango vikubwa sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.